Watu wanadai kwamba mkiwa kwenye mahusiano mashamsham ni mengi sana, kwa maana ya zile furaha na nini, au sio bana?
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Mtapokuwa mpo nje ya mahusiano ndio zile siri zinakuja kufumuka, kwa maana ya kwamba tumemsikia juzi dada yetu Shilole anasema kwamba 3D alikuwa akilala tu anaenda kutembea, yeye anaenda kupambania kutafuta pesa, yeye kalala na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Huoni kwamba labda kuna siku itakuja kutokea haya mnayoyaficha ndani ya mahusiano yenu yakaja kuvuja na ikaja kuonekana mmoja wenu, kuna mmoja ana shida kwenye hayo mahusiano, kama bahati mbaya ikaja kutokea baadaye, huyu akapita kushoto, huyu akapita kulia.
Da, na wewe mwenyewe pia hauombei hivyo, sio?
Mimi siombei kabisa,
Sawa.
lakini tunaangalia kutokana na mifano ambayo tunapita nayo au tunaiona.
Tunapita nayo. Mimi nasemaga hii kitu kila siku. Na juzi pia nimetoka kufanya interview nikasema kuwa unajua sio dhambi mwanamke kukuzidi kipato. Sio dhambi, yani sio dhambi. Lakini unatakiwa uonyeshe wanaume wako. Yaani kiasi ambacho hata siku ukimwambia mwanamke wako kwamba sina hela, anaelewa kabisa ule wana. Hicho hicho kidogo ambacho unacho, jaribu kushare na mwanamke wako. Vitu vya ndani ni vya siri sana. Vya siri sana. Yaani alafu wewe mwanaume mwenzangu unanielewa kuwa wanaume sisi tunakaa na vitu sana. Tulimsikiliza Shilole, sio? Bado hatujamsikiliza 3D.
3D.
Kwa hiyo hayo ni ya kwao ndani. Yaani ndani wa kwao wenyewe ndo wanajua ukweli. Lakini mimi nilisema kama ni kweli ROMMY anakubali mwanamke wake yeye ndo anatoa hela kula 40,000 inatumika hiyo hiyo, hicho kitu sio kizuri. Nilisema kiume kabisa sio kizuri. Kuna muda pambania. Yaani kuna muda men always men. Yaani kuna muda wewe unatakiwa utoe hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho, hata ni 1000 2000 kitoe, mtu anajua kabisa yes huyu. Mimi nilipinga kwamba hela hiyo hiyo ya binti ndio hiyo hiyo inatumika kwenye kula, sijui nini sijui nini kila kitu. Mimi ndo nilipinga. Sikupinga eti mtu anachelewa kuamka sijui. Kuna muda mimi mfano kazi zangu za usiku siwezi mimi kurudi saa 12 au saa 9 au saa 10 afu saa 12 niwe macho. Hiyo kitu hakiwezekani. Yaani hiyo haiwezekani, lazima upumzike mwili upate nguvu nyingine uende ukafanya kazi. Kwa hiyo mambo haya mimi nilimlaumu tu yule 3D kwamba angetakiwa awe anaweka nguvu. Japo sijui kama anaweka au haweki, inabidi aweke nguvu. Kwa hiyo swala hilo ndugu yangu kwangu mimi haiwezi kutokea kwa sababu mimi ndugu yangu mimi kama nilivyokuambia mimi hela zangu zenyewe pia anakaa nazo mwanamke wangu. Yaani kwamba bango hili tumetoa hii hapa hii hapa hii hapa hii inakaa fresh.
Noma sana. Na kwenye hilo penzi la ambalo linasemekana inadaiwa limevunjika la Shilole na 3D, wewe umejifunza nini? Kwa sababu upo pia kwenye huba na superstar wa muziki wa taarabu hapa nchini Tanzania, mwanamke jike la Simba.
Queen of the best melody. Hapo nilichojifunza ndugu yangu, ninatakiwa niache hela kula kila siku.
Kwani ulikuwa uwachagi mzee?
Yaani iwe nayo iwe sina, nitakopa nitaiba. Lakini lazima niache hela kula daily. Hata kama ni 1000, 2000, 5000, 10,000, 20,000, lazima niache kila siku. Hicho ndio nilichojifunza. Lakini mimi sidhani kama Isha kuna siku atatoka aanze kusema eti kwamba huyu alikuwa afanye, hawezi kusema hicho kitu.
Anasema sio tu Isha, unaweza ukatoka wewe sasa ukaenda kwa mchana Isha, si unajua kwamba brand yake ni kubwa.
Over my dead body. Yaani ni rahisi sana ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Nimekwambia wanaume sisi tuna vifua bro. Yaani kuna vitu hatuwezi kuviongea.
Siku hizi wanakuambia mbona wambea wanaume zaidi kuliko wanawake.
Mimi hapa binafsi siwezi kusema. Binafsi siwezi kusema, yeah.
Na huwa unapenda nini ukipikiwa na ISHA MASHAUZI, huwa una enjoy zaidi ukiwa naye mezani?
Mimi bwana, kitu ambacho napenda kiukweli kabisa, mimi napenda sana ugali, mlenda na dagaa. Yaani mimi hivyo akinipikiaga Isha anajua sana kupika, ila mimi hapa binafsi akinipikia hivyo vitu na enjoy zaidi.
Noma sana. Na tunafahamu kwamba Isha ana mtoto.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.